Helikopta hiyo na umesema umekodishiwa na Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah.
Diamond amekuwa na utaratibu wa kusafiri sana na jeti, sio Tanzania tu, mpaka nje ya nchi pia.
Yeah. Yeah.
Sasa hoja nyingi sana ni kuhusiana na kwa nini Diamond asinunue jeti yake mpaka leo tunapata tu maswali ya jeti ya Diamond iko wapi.
Ni kweli naenda na helikopta, na swala la Diamond kununua jeti na nini na nini, unajua kuna mtu maamuzi mengine ni ya kwake yeye mwenyewe. Mbona ununui jeti jamani? Unajua ni kama vile sasa unakuwa kumuingiza mtu kwenye heka heka kwa sababu ya matakwa yako. Yeye kama anaona ni rahisi kuweza kukodisha jeti kuliko ku own, tumwache naye aishi. Unajua Diamond anasemwa sana. Hem, tumwache kwa kidogo huyu mzee wangu naye apumue. Maana sasa ishakuwa ni kama sijui aliwafanyia watu kitu gani. Kila mtu, juzi nimesikia mpaka wachungaji wanasema sijui yule nanili yule Gosbek sijui nani yule aliimba, anaitwa nani huyu aliimba wimbo wa dini ambao umehiti sana, aliposema tu nilishauriwa na Diamond, imeonekana kama ni hiyo ni laana, mara Diamond anashiriki sijui na majini sijui na nini. Jamani, tumwache Diamond apumue. That enough. Tumwache Diamond apumue. Kaniambia Baba Levo, helikopta iko tayari, ukimaliza mkutano twende ukapande helikopta uende Dodoma, kwa sababu lengo ya kwenda Dodoma mnalijua, nataka nikaokote cha kijani.
Baba Levo, safari za Dodoma pia ndo zimeunganisha tena wewe na Mwijaku. Mara juzi tuliona video clip amekuja ofisini kwako hapa 2024, hamkumaliza vizuri nyinyi wawili.
Yeah. Yeah. Mimi na Mwijaku hatujamaliza vizuri mwaka 2024 na wala hatujaanza vizuri huu mwaka. Na nadhani tutamaliza hivyo. Kwa sababu
Focus na maswali ya kilichotuweka
kwa sababu
Nimezungumzia chama, swali langu nimezungumza chama na
basi wala usiwe na shaka, wala msiwe na shaka. Calm down, calm down. Mimi nadhani cha msingi na cha muhimu, cha msingi na cha muhimu, swala la Mwijaku, Mwijaku anafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi pia. Kwa hiyo yeye pia ana fursa yake ya kufanya vitu vyake kama yeye kwa mlengo wake, na mimi nafanya vitu vyangu kwa mlengo wangu. Mimi ni mwanasiasa, nimekuwa diwani kwa miaka 5. Yeye hajawahi kuwa hata mwenyekiti au mjumbe wa sehemu yoyote. Kwa hiyo yeye tumuache na yeye atafanya kwa mlengo wake. Lakini let's move na mama hana deni. Hii ndo theme yetu ambao mwelekeo wetu ambao tuko nao kwa sasa hivi. Simple and clear.
Balevo.
Mimi na swali nataka kufahamu, wewe umekuwa ni mwanasiasa kama ulivyodai hapo wa chama cha ACT Wazalendo.
Yeah. Yeah.
Kwa hicho ndio unachoenda kufanya kupitia CCM sasa, umesema utaenda kunadi nani ya CCM, ilani ya CCM.
Yeah.
Ndio kusema kwamba ACT umeondoka sasa utahamia CCM au na kwa sababu inaonekana unaisupport sasa CCM kutokana na kile ambacho unafanya.
Kwanza ni kweli mimi nitahamia CCM. Wala hiyo, wala usipepese maneno, ni kweli mimi nitahamia CCM. Bado sijapewa kadi lakini nitahamia CCM. Napenda CCM, napenda mambo ambayo yanafanywa na Rais Samia. Yeye Dr. Samia Suluhu Hassan ndio ambaye amenifanya mimi nione raha kutokana na uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka yake 4. Kwa hiyo miaka yake 4 nimeweza kununua viwanja 19. Miaka yake 4 ya Dr. Samia nimeweza kujenga nyumba 3. Miaka 4 ya Dr. Samia nimeweza kujenga gorofa ambalo hakuna msanii yoyote East Africa analo. Kwenye uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan nimeweza kushinda tuzo ya kwanza tangu nimekuwa binadamu. Sijawahi kupata tuzo yoyote. Tuzo ya kwanza hii hapa ya Consumer Choice Awards ya mwaka 2024 nimeipata katika miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan nimeweza kufungua media, 7 Media. Nadhani mnaijua, tunachachafiana huko sasa hivi. Ni vita. Sijui kama mnaelewa. So nahamia CCM. Nikipewa kadi ya CCM nahamia
Baba Levo, tumeona umemention baadhi ya mikoa tu, lakini mikoa mingine hakuna. Labda kutakuwa na extra mikoa mingine.
Yes, mikoa hii tulio mention hapa ni mikoa, huku kuna mikoa 4 na huku kuna mikoa 4, ni mikoa 8. Lakini kumbuka nimetangaza kama tunaenda mikoa 15. Kwa hiyo hii ni ya kuanzia, na pia tukianza kwenye hii tutaziona changamoto ambazo tutakutana nazo huko. Hii kwa mara ya kwanza tunaenda. Tukienda huko tutakutana na changamoto kwa umma, kwa jambo jema, hata jambo ambalo linatakiwa kufanywa ukarabati, linatakiwa kufanywa marekebisho, ni kazi yetu sisi kama chombo cha habari kutoa taarifa. Kwa hiyo twendeni tukaifanye kazi yetu.
Twendeni tukaangazie yale yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Tumeambiwa kuna ndege zimenunuliwa kupitia awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Twendeni airport, twendeni tukaone kwa macho yetu. Je, ndege zipo au ni maneno matupu? Tukizikuta ndege zimenunuliwa na Rais Samia, kwenye hilo tutasema mama hana deni. Tumeambiwa wasanii wanachukua mikopo upande wa sanaa, wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa sanaa tofauti tofauti, ngoma, wasanii wa muziki na wasanii wa kila aina sanaa katika nchi yetu ya Tanzania. Tumeambiwa mabilioni ya pesa yamewekwa kwenye mabenki ili waweze kukopa. Twendeni kwa wasanii, tuongee na wasanii, twendeni kwenye twende BASATA, twende COSOTA, tukajiridhishe kama wanachokisema Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ni kweli kimetekeleza. Na tukikuta wasanii wamekopwa pesa, wamepata pesa na pesa zipo kwenye mabenki, kwa pamoja tusimame na kusema kwenye hili mama hana deni. Ujenzi wa barabara, tunaambiwa barabara zimejengwa kila kona Tanzania. Tutachagua mikoa michache ambayo tutakwenda kwa pamoja kwenda kuangalia hizo barabara kwa macho yetu. Tutatumia kamera zetu kushuti na kuwapa taarifa wananchi, kuambia kwamba katika jambo hili Rais Samia au mama, tumezoea kumuita mama, hana deni. Mikoa ambayo tutaanza nayo, naomba mkalili hapa. Tutaanza na mkoa wa Mwanza. Kwa pamoja tutaenda Mwanza, and then tukitoka Mwanza tutaenda Geita. Tukitoka Geita tutaenda Kigoma. Tukitoka Kigoma tutaenda Arusha. Tukitoka Arusha tutaenda Kilimanjaro. Tukitoka Kilimanjaro tutaenda Katavi. Nadhani muwe na muda wa kutosha. Tukitoka Katavi tutamalizia hapa Dar es Salaam kwa mikoa ya kuanzia. Naomba ndugu zangu wenye mainstream na online TV wote kwa pamoja, twendeni tukaangazie yale yaliyofanywa na Rais Samia kwa miaka 4 ya uongozi wake. Hii ndo shukrani kwa mtu ambaye amewatenda mema katika nchi yenu. Lazima muwe na tuwe na shukrani kwa kupata kiongozi ambaye amewajibika kwenye nafasi yake. Kwa miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, twendeni tukaseme ni wapi ambapo hana deni. Na ndio maana bango hili hapa, naomba bango limoja hapo. Kuna bango hili hapa. Kwa bango hili hapa, kwa bango hili kwa pamoja tunasema mama hana deni. Tutasimama na bango hili popote ambapo Rais Samia ametekeleza majukumu yake kama rais wa nchi yetu kwa miaka 4 ya uongozi wake. Tutasimama kwa pamoja na bango hili tukisema kwenye jambo hili mama hana deni. Twendeni kwenye barabara, twendeni kwenye barabara, twendeni kwenye umeme, twendeni kwenye maji. Tunaambiwa upande wa maji, tunaambiwa upande wa maji kupitia kwa Waziri Aweso amezunguka nchi nzima kuhakikisha maji yanafika kila kona katika nchi yetu ya Tanzania. Twendeni tukaione hiyo miradi ya maji mikubwa ambayo Waziri Aweso baada ya kuteuliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndo rais wetu wa nchi ya Tanzania akatuonyeshe hiyo miradi aliyotekeleza ikoje. Tukiiona miradi mikubwa ya maji imetekelezwa katika mikoa ambayo tunapita, kwa pamoja tutasimama na kusema kwenye maji Rais Samia au mama hana deni. Na pale ambapo tutaona kuna tatizo au kuna hitaji nguvu yake, tutatumia bango hili hili kumwambia hapa mama hauna deni, hapa panahitaji uongeze nguvu kwenye nafasi yako 2025, 2030, miaka 2025 na 2030, kwa miaka hii mitano kwenye sehemu hizi ndo zinahitaji kukaziwa. Sio kama tunaelewana. Lakini jambo hili tunalolifanya ni fursa. Ni fursa Kwa watu watatu, au ni fursa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni fursa kwa wabunge wote ambao wametekeleza ahadi zao walizoahidi wananchi wakati wanagombea ubunge 2020. Tuko tayari tukifika katika mikoa hiyo watupeleke kwenye majimbo yao, watuonyeshe kwamba mimi 2020 niliahidi hili na hili na nimetekeleza, ili tushike bango la kwao na kusema na yeye hana deni kwenye eneo hilo. Ni fursa kubwa kwa wabunge, lakini ni fursa kwa mawaziri. Sisi nadhani tunaona vyombo vya habari hapa zaidi ya 50 ambavyo tuko tayari kushirikiana na mawaziri wote wa nchi yetu ya Tanzania, watupeleke kwenye miradi ambayo wametekeleza kupitia wizara zao. Watuambie bwana, hapa sisi tumefanya katika awamu ya 6 tumefanya kadha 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 ili kutimiza.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.